Sasa hii Kopa Mbuzi Lipa Mbuzi, tutakuwa na changamoto kubwa sana ya kuwapata hao mbuzi wenyewe, tutawapatia wapi? Kwa hivyo hili ujitahidi liende kuwa ni eneo mojawapo sisi serikali tutachukua hapa kwa ajili ya kuwapelekea vikundi mbegu. Umenifahamu hapo eh? Mbegu ile ya Kopa Mbuzi Lipa Mbuzi waenee. Anakuja anatoka Qatar au anatoka Uarabuni huko Saudia, anataka kila mwezi apelekewe nyama ya mbuzi tani 100. Unaanza mgogoro hapo hapo, hiyo tani 100 kila mwezi ataitoa wapi? Unaona hiyo eh? Ni kwa sababu mfumo hatujauweka vizuri wa kujua nani mwenye mbuzi, nani anahitaji mbuzi, ile kubridge ile gap. Sasa yani hapa ndo shughuli ilipo. Umemwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na mwanamfalme wa Saudia. Kitu kikubwa walichokizungumza ni biashara ya mifugo. Sasa biashara ya mifugo yenyewe sisi tumejialign vipi? Tunamjua huyo mwenye ng'ombe yuko wapi, anaweza akavuna wangapi kwa mwezi? Tunamjua huyo mwenye mbuzi yuko wapi, anaweza akavuna wangapi? Tuna uhakika kila mwezi tunaweza kukusanya tani ngapi? Tunayo tatu moja ya kutosha. Huku kuna wahitaji wengi sana, lakini utashangaa kwa nini haziwafikii hizi dawa. Kwa hivyo tengeneza daraja hapa ili tuweze kuwapatia huduma hii Watanzania hao. Sasa tutengeneze daraja to fill hii gap kati ya supply na demand. Dawa ziende kwa wakati unaotakikana, ziende kwa urahisi na zipatikane kwa bei iliyokuwa nafuu, na maelekezo ya kielimu pia vile vile yatolewe kwa wale ambao kwamba hawajaelewa mpaka hii leo.